Jamani, kila mtu amke na afanye majukumu yake. Nimechoka kuwasimamia kama watoto. Sitaki kabisa upumbavu. Nimechoka kuongea ongea mimi jamani.
We Mwanahamisi, mbona makelele asubuhi asubuhi yote hii? Kuna nini? Huwezi kutuamsha kistaarabu jamani?
Hasa wewe mke mkubwa. Tena usiniongeleshe kabisa. Yaani usiniongeleshe na utaniuzi nakwambia. Usafi hujafanya chooni, sijui unategemea nini? Mpaka sasa hivi choo ni kichafu. Hizo si dharau hizo. Watu wazima mnakuwa kama watoto.
He, Mwanahamisi, makelele ya nini? Watu bado wamelala, punguza makelele. Mbona una miasira hivyo? Una nini wewe?
Napiga makelele gani wakati nawaambia ukweli? Mmelala tu mpaka sasa hivi, mnasubiria Mwanahamisi aanze kuja kuamsha na kuambia mfanye usafi. Hebu ingia kwa jikoni, vyombo vilivyo vichafu, jiko lilivyo chafu. Huko nje umepaona au? Chooni umepaona? Mke mkubwa, hebu muwe staarabu basi. Mbona kwenye uongozi wako tulikuwa tunakusikiliza?
Upo sawa kweli bibie? Unawakika kweli upo sawa? Ni ile swala la usafi linakuumiza kichwa, kuna vingine? Maana sio kwa kuongea huko kama mwenda wazimu. Wewe
kuwa sawa nisiwe sawa inakuhusu nini? Kawaamshe wenzako kwa mfanye usafi. Nimeshachoka mimi, so nyesu watoto. Nimechoka kuwasimamia.
Hivi Zai, hamjasikia mlivyokuwa mnaamshwa au? Yaani ndio unaamka sasa hivi mwenzako kafyumu kama nini? Yaani sijui kumuona Mwanahamisi amekasirika kiasi hicho. Sijui ana shida gani mwenzangu. Yaani ni amekasirika. Kwani hujasikia ile makelele?
Nimesikia mwenzangu, nika uchuna zangu maana mjua Mwanahamisi ni mweu. He? Mtu gani jamani? Hapa tumeolewa au si ni wafanyakazi? Kwani sisi hatujui majukumu yetu au? Anakuja anatupeleka peleka tu, hapana. Haiwezekani. Akiona kama vipi afanye mwenyewe. Mi nafanya kazi ninavyojisikia bwana. Hapa mi nimeolewa. Mimi na mimi sio mfanyakazi. Yaani mi nahisi kuna kitu hakipo sawa. Mwanahamisi ni amekasirika. Kama hajagombezwa na mume wetu. Au jana hata amenyimwa starehe kule chumbani. Maana Mwanahamisi mimi namjua. Upo shoga. Kuna kitu hapa, kuna kitu ambacho hakipo sawa, nakwambia sasa. Maana shoga ni amekasirika huyu. Yaani ukimuona tu mashavu yamepauka. Ndoa ngumu hizi kwa kweli. Asa ya ukewenza. Jamani, hii nyumba tutafute tu kazi za kufanya. Maswala tena ya kusema tumeolewa ni uongo jamani. Kama mwanaume amemkataza asiingie chumbani, kwa jinsi ninavyomjua mzee Musa, tayari kashapata mtu huko. Kashapata mwanamke. Huyu baba atatuonyesha mengi. Mimi nakwambia sasa. Ni swala tu la kuuliza Mwanahamisi kilimkuta kipi? Nini? Unataka kuniambia huyu mzee eh? Safari hii akiongeza mke, mi naondoka, siwezi. Wewe tuwe watano mundani. Jamani, mi namwambia tu ukweli. Mzee Musa naenda kumwambia ukweli, yule ni mume wangu namjua. Namwambia kama amepata mwanamke huko huko humu ndani asimlete. Nimechoka mke mkubwa mimi, nimechoka jamani. Wanawake wanne. Mke mkubwa subiri kwa 1, 2, 3, 4, 5. Huyu baba kiboko. Yaani sitaki kuhisi. Nataka uhakika. Ngoja kwanza nikaongea na Mwanahamisi. Mimi najua jinsi ya kumuingilia. Nimwambie jana mambo yaliendaje huko chumbani. Shoga, mbona umekasirika hivyo? Samahani. Nani amekwambia kwamba nimekasirika? Nipo sawa. Hamna Mwanahamisi, unaonekana umenuna, yani haupo sawa bwana. Sana hivyo sio hicho kilichonileta.
Nimekuja tu kukuuliza vipi mume wetu anaendeleaje, maana najua ni zamu yako na sijamuona tokea jana. Unajua mume wetu gani? Nyie na nyie mnajihesabia mna mwanaume. Mwanahamisi, kuna nini kwani? Huyo mnayemwita mume wenu jana hapa amerudi saa 6 ya usiku. Namuuliza alikuwa wapi, ananijibu fyoko fyoko fyoko. Na mbaya zaidi, amekataa nisiende kulala chumbani kwake, anahitaji kuwa peke yake. He? Wewe. Kwa hiyo irudi saa 6 ya usiku. Kwa hiyo akakujibuje sasa? Nielezee. Mara ujue sikuelewi. Nikueleze nini? Wewe unataka kuelewa nini au hujaelewa nini hapa? Karudi saa 6 ya usiku. Namuuliza, umetoka wapi baba? Akanijibu ametoka kwenye kikao cha kazi kama kawaida. Na ukishaanza kuona hivi vikao vya kazi, vikao vikao vikao, ujue mke namba ngapi? Tuko ngapi vile? Mke namba 5 ndani ya nyumba. Mkae kwa kutulia. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa kweli tutafute kazi za kufanya. Tutadhalilika na tutaendelea kudhalilika. Ni kweli kabisa ulivyoongea Mwanahamisi. Ukishaanza kumuona huyu baba ameanza kuchelewa chelewa, afu na majibu yake haeleweki eleweki, ujue kuna mwanamke anakuja. Sasa safari hii inabidi tuungane. Huyu mwanamke anayekuja asiingie humu ndani. Shauri yenu, mtakuja kuniambia Zai alisema. Mzee Musa akishaamua la kwake hamna kumpinga. Hata tufanyeje? Mikakati inabidi ianze mapema sana ya kumzuia huyo mke namba 5 asiingie humu ndani. Na inabidi tufanye kikao. Mimi nitamwambia mke mkubwa, wewe mwambie Fatma, na si unajua siongei naye. Ila kwa hili inabidi tushirikiane, la sivyo tutajikuta mna tupo 20.